E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu kwa Mange Kimambi yamekuwa ni mengi baada ya kuwa amemjibu Diamond Platnumz baada ya Diamond bwana siku ya jana kule Tarime alipokuwa akifanya show kumchamba Mange Kimambi kwa kumwambia kwamba
Moyo mmeshaweka kwako nanga, wanajisumbua kukesha kila Mange.
So baada ya kuwa Diamond Platnumz bwana akamchamba Mange Kimambi, Mange Kimambi akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba we Diamond ni wako nichamba mimi mtu mzima uogopi? Nasema hivi chambo unavyotaka, ila mimi niko na Bisandro na Esima uowi hapo, na ukioa kwa ukaidi utaokota makopo na kwambia chezea laana za mama na dada anayekupenda kama mimi. Anasema ukioa huyo Mpemba anayejikuna hutoboi. Anasema kwamba ukitaka nikubali kapo yenu au nipe na mimi kiasi cha mapato ya Zuchu, hapo nitampenda. Anasema we mwenyewe uko naye kwa sababu ya ile mikataba yake, alafu mimi eti ndo unataka nimpende bure bure? Hapana ise, na mie ukitaka nimpende nikatie pesa za Zuchu ndo nitakubali kapo yenu. Basi leo King'ang'a kanajikuta kama Beyonce yuko na Jay-Z. Anasema ila wananchi hata nyie mmenotice kuwa King'ang'a katoka kwenye kudai ndoa hadi sasa anadai mimba. Anasema chezea Mama Dangote wewe, hadi mtu ka give up on ndoa kaona bora atotoe tu mama, maana eji naenda za tuwe single mother kama wenzio. Ila Diamond bwana, utani pembeni, labda nibadilike. Mtu mzima kuchambwa na vijana sio poa, nimelia sana. Sasa hapa kwenye comments za watu yakaja akasema mwanamke wa kwanza kumuibia mwanaume BFF wake na anatamba naye na mnapandishwa na kushushwa. Yakasema kwamba Mange Kimambi, heal you are too much. Anasema heal sister heal. Na Mange Kimambi akaja akamwambia kwamba nikiheal si nitaacha kufuatilia mambo ya watu, maana nitakuwa too happy with own life. Sasa nikiacha kufuatilia mambo ya watu majiwagoni utaninunulia wewe Few. Anasema kwamba anasema natafuta hela za uzeeni huko, wala sina haraka na kuheal. Huyu akaja akasema kwamba wanataka kutrendi, wameona Harmonize na Kajala wana trendi sana. Miriam Odemba akaja akasema Mama Kenzo, tuwaombee tu, Diamond Platnumz anampenda sana Zuhura, basi harusi tunayo na tunatamba nayo. Mimi sio mtu wa kuona upande mmoja kama Mange Kimambi. Anasema kwamba unaelewa kwamba mimi sio mtu wa kuona upande mmoja kama Mange Kimambi, unaelewa zaidi, basi sisi sio Mungu. Anasema kwamba muumba ndio anajua yote, kama Zuhura ataolewa na Diamond Platnumz au la. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje? Anasema I feel bad for Zuchu, she is not right, maskini wa Mungu. Anasema she doesn't sound right, yani ana nilazimisha, lakini hapa labda nikuonyesha kwamba anajilazimisha. Mange Kimambi, please forgive Zuchu, wewe tu ndo unaweza kumsaidia huyu binti. I really feel bad for her. Please msaidie huyo binti Mange Kimambi, na kuomba sana umsamehe. Anasema da, she doesn't look good kabisa. Alifanya makosa kukujibu, I guess she didn't know you well. Anasema the stage she is in, hata Diamond Platnumz akimoa she is not going to be well. Da, pole sana Zuchu, yani roho yangu imeniuma sana for her. Huyu akaja akasema kwamba wangapi wanatamani Zuchu na Diamond Platnumz waachane kama mimi jamani. Huyu akaja akasema kwani we neno moja limekuuma. Anasema kwani wewe unamtukanaga mangapi Zuchu? Huyu akaja akasema kwamba nimemsikia tu Mange Kimambi, kwamba nimesikia tu Mange Kimambi, nilikuwa TikTok nikarudi chapu Insta nikajua lazima kitanuka. Kwa sababu kwamba ila kiukweli sasa hivi hata wanogi aisee ni kama wanaforce tu, hawako tena kama zamani. Huyu akaja akasema kwamba hata Zuchu yupo kwa manufaa yake. Anasema think she know him kwamba I think She know him very well. Anasema kama hajatulia, I think anachozingatia sasa hivi ni ndoto na vision yake, mengine anafumbia macho. Maana unawezaje kujua kama kapitia msoto upi mpaka akafikia hapo WCB? Kwamba unaweza kujua kapitia msoto upi mpaka kafika hapo WCB, na ndoto ya wasanii wengi ni kufika hapo, ila imeshindikana. Mange Kimambi, na kuona wewe ni genius na ni msomi, but kwa hii na kuona kama kipofu kabisa, au sijui ndo chuki zako zinakusumbua.
Na raha nakosa, situlii mpaka unikumbate darling.
Zu kiranga chote ni koma kianzatia shughuli kwisha yangu.
Ah, ah. Eti unanipenda mi, unanitaka pia, unaniamini na umeniridhia.
Zu unanipenda mimi, unanitaka pia, unaniamini na umeniri wanasubiri
Ah, Wanasubiri tuachane, oh, mtangoja. Hey! Wanasubiri tuachane, oh, kutani kiti mkae. Hey!
cheza cheza asiti selebuka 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 pole pole selebuka selebuka. Ngoja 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 ngoja. Oh, Zuchu ni mwenzako simba la kufugwa. Oh, mimi ngoja ngoja ngoja. Oh, Zuchu mwenzako naye ni la kufugwa. Oh, mimi vichuchu vyako vinanivuruga. Jamani,
Oh, Simba usijali mimi wa Unguja. Oh, kwetu penzi laini sitoibuja.
unasema kweli au nidanganye?
Ninasema kweli wala sidanganyi.
Na moyo umeshaweka kwako nanga, wanajisumbua kukesha kina Mange,
La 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 la. Mbona bado na presha stawashuka na
shuka nina zao.
tena deka weshaukwa baby tamba.
Unanipenda mimi, unanitaka pia, unaniamini na utanizalia
Nanipenda mimi, nanitaka pia.
sana na kutaka pia.
Unataka watoto wangapi?
Watano wanasubiri tuaja
Wanasubiri tuachane. Oh, watangoja. Wanasubiri niachike. Oh, watanikuta pale. Wanasubiri niachike, mtanikuta nimekaa pale.
wana
Wanasubiri niachike. Zanzibar hatokifana.
Zu, nikwambie kitu. Hii nyimbo ni miongoni mwa nyimbo ambazo Da Joyce anaipenda sana sana, na mara zote ikiwa wewe haupo, yeye ndo waga anaimba pati yako. Na mimi leo namuomba Amen. Da Joyce ameenda wapi? Da Joyce baba. Hii nyimbo Zuu Da Joyce anaipenda sana, na mara zote unapokuwa haupo yeye ndo ako anasaidia. Da Joyce, nakuomba tafadhali, hata kidogo tu.
Nasubiri sana, utafanyaje?